Baleke mwanangu, subiri kidogo mwanangu.
90 sasa. Shule yetu hii inapokea wanafunzi wa kawaida na wanafunzi wenye ulemavu wa aina tofauti. Kwa hiyo tunaomba tuanze kwa utambulisho wa kuwakaribisha. Tunao vijana kwa ajili ya hamasa ya washabiki na wananchi, mnaweza mkaona namna gani sasa na wamekuja wananchi mpaka maeneo ya vijana. Lakini tunao wanafunzi wetu hapa, shule ina wanafunzi zaidi ya 800. Wanafunzi wale wenye ulemavu wanafikia 50, wako mbele yetu hapa kama mnavyowaona. Wako wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi, ulemavu wa viungo, wasioona, uoni hafifu pamoja na viziwi. Vijana hawa wanasoma na wanafanya vizuri sana kama ambavyo wanasoma vijana wengine wa kawaida darasani. Kwa hiyo tunao pamoja na wanafunzi wenzao kama mnavyoweza kuwaona mbele yetu hapa. Lakini tuliokaa nao mezani tunao viongozi wetu wa kijiji hiki cha Nyangao. Tunaomba mwenyekiti usimame kwa niaba ya wananchi wako. Huyu ni mwenyekiti wetu wa kijiji cha hapa tulipo. Tunaye afisa mtendaji wa kata, karibu mtendaji.
Halo bosi. Hey, emsogea kule bwana, mnatuharibia ratiba.
Huyo ni kiongozi wetu, afisa mtendaji wa kata, kama mnavyomuona, mwanamama kiongozi wa serikali anafanya vizuri hapa.
Mnyama kabisa.
Tunao viongozi wanaotoka ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa maana ya wakuu wa idara na vitengo. Tunaomba msimame viongozi watuone, wako pembeni yetu hapo. Tunao viongozi wa chama cha mpira wilaya ya Lindi. Wilaya ya Lindi chama cha mpira kinaongoza halmashauri mbili, halmashauri ya Mtama pamoja na Lindi Manispaa. Hapa ndiko inapotoka ile Mtama Boys ambayo mwaka jana ilishiriki pia kwenye kombe la FA. Ilikuwa chini ya kiongozi wetu hapa, mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo wengine kama tunavyoona ni wananchi, washabiki na wapenzi wa timu yetu ya Simba. Tunao na walimu wetu akiongozwa na mwalimu mkuu, naomba unyooshe mkono, huyu ndio mwalimu wetu mkuu wa shule ya msingi ya Nyangao. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukawatambulisha hawa kama wenyeji wetu ambao wametupokea leo.
Ongozana na nahodha Mohamed Hussein Tshabalala, lakini vile vile tuko na Shomari Kapombe, mchezaji mwandamizi wa Simba, tuko na Joash Onyango, lakini na Jean Baleke, na mkuu wa msafara wetu ni meneja Patrick Rweyemamu, ndiye ambaye anaongoza jahazi hili. Asanteni sana.
Wa klabu ya Simba, wachezaji pamoja na viongozi. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kuja, tunajua mna mambo mengi, lakini pia ratiba yenu imekuwa ngumu kidogo, ndio maana hata tumechelewa kufika hapa, lakini najua tunatakiwa twende Mtwara sasa. Tunachoomba sasa kifanyike ni kugawa tu hizo zawadi, alafu then tuendelee na safari, isipokuwa hatukutegemea hao watu wangekuja kwa sababu tulikuwa tumejiandaa na hao watoto tu peke yao. Sasa inapokuwa Simba always huwezi kuzuia watu kuja, wamekuja, lakini pale Mtama stendi ndipo washabiki wa Simba wapo, kwa sababu walikuwa na makelele mengi, mavuvuzela ama nini, na wana zawadi zao. Tukasema hapa tutatuharibia masomo watoto wetu, kwa hiyo tukawaambia wakae huko. Hawa wengine wamekuja wamevamia kwa sababu ya kuona uwepo wenu. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa, nafikiri tusimame pale Patrick, tupewe zawadi zetu, then tuendelee na safari. Kabla ya kumaliza, tutafanya dua ya kuiombea timu yetu. Kesho kutwa tunaenda kucheza, ipate matokeo mazuri ili tuweze kupata heshima kubwa kwenye nchi yetu. Karibuni sana. Sijui nani sasa anahusika. Wapelekee pale, watasaini wakiwa pale. Peleka hapo. Sikia bosi, sainini mkiwa pale. Alafu Nashukuru kwa sababu hiki mmekitoa kwenye nafasi ambayo pengine sisi haikuwa ya kwetu. Nasema asante sana, lakini mwenyekiti pia naye anaweza akasema kwa niaba ya halmashauri.
Simba!
Umoja.
Simba! Kwa hiyo nafasi hii kushukuru uongozi wote wa Simba, kwa mkoa msafara, viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Asanteni sana kwa kutuona Mtama. Hongereni sana na huu moyo muendelee kuwa nayo. Na kwa historia ndogo nikupeni, Simba hapa mlipo ni sehemu salama sana. Kihistoria Lindi ndio wana Lindi ndio wenye asili yao ni wana Simba. Na ukitaka historia hiyo ili isivunjike, ukiwapata wale wapinzani wenzetu wale, ukiuliza nasaba yao utaambiwa wametoka ng'ambo ya pili. Kwa Lindi hii ndio sehemu ya wana Simba. Kwa kuweni amani, jueni muko nyumbani sana. Lakini kwa niaba ya halmashauri ya Mtama tunakushukuruni sana kwa hiki mlichokileta kwetu, na sisi tutazidi kukupeni support kwenu, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Lakini mwisho wa siku tunakuombeeni dua, mechi ya kesho tukaweze kufanya vizuri. Asanteni sana na hongereni sana kwa mliokuwa nayo.
Jamani, tunashukuru.
Na tuko kwenye shule ya msingi. Watoto nyamazeni kidogo. Tuko kwenye shule ya msingi inayoitwa shule ya msingi Nyangao. Ni shule ya miaka mingi sana, imeanza mwaka 1000.